Kinachohusiana na habari ya zaka. Zaka ni nini? Hiyo zaka lughatan, katika lugha, zaka katika lugha annumu walbaraka wa ziyadatul khair. Yani zaka kwa kuwa ni neno la Kiarabu, na siku zote tafsiri ziko tafsiri kutegemeana na mazingira. Kuna tafsiri ya kilugha, kuna tafsiri ya kisheria, kuna tafsiri ya kiada. Kwa hiyo katika fikihi tafsiri namba moja ni tafsiri ya kisheria, inayofuata kwa uzito ni tafsiri ya kiada, alafu mwisho ndo tafsiri ya kilugha, sababu ada pia inatolewa hukumu, ile kawaida pia yatolewa hukumu. Sasa azaka, zaka lughatan, katika lugha annumuwu walbaraka wa ziyadatul khair, zote maneno haya yote yamaanisha maana ya zaka. Annumuwu ni kukua, walbaraka baraka, zaka pia maana yake ni baraka, wa ziyadatul khairi na kuzidi kheri, ziada ya kheri pia inaitwa ni nini hiyo? Ni zaka. Kwa hiyo maana hizi zote tatu bado zinaeleza maana ya neno zaka katika lugha. Yuqalu, husemwa zaka zaru, ile zaka sasa hapa ni kwa maana ya kukua, mimea imekua. Huwezi kusema mimea imetoa zaka hapa, hiyo ni lugha. Kwamba zaka kwa kuwa ni zaka, zaka zaru imetoa zaka mimea, haisemwi hivi. Hapa zaka lazima uangalie maana ambayo inanasibiana nayo. Hapa ni kukua. Ndio maana shekhe akasema idha nama, wakati inapokuwa. Wa zakati nafaka, chakula kimetakasika. Maana yake hapa sasa zaka kwa maana ya baraka, idha burika fiha, chakula kimebarikiwa. Kwa pamoja jamani, waweza ukawa na chakula kidogo, watu wakala wakashiba. Zamani watu wafanya hivyo, inawezekana watu wana hadhara yao, waona mchele hautoshi, basi aitwa tu mtu mmoja, mzee mmoja mwadilifu, akikishika tu inakuwa ni mabruku. Mwazifahamu hizo? Basi wafahamu.
Fanya sana.
Kwa hiyo zakati nafaka hapa, chakula kimebarikiwa hicho. Shekhe, nunua mchele unaotosha bwana, mpaka ushike. Idha burika fiha wa fulanun zakin, ay kathiru lkhair, mtu ikiwa ni mwingi wa kheri, basi pia itwa ni zaki, yani ana kheri nyingi sana mtu huyu. Na aghlabu watu kama hao hukimbiliwa kwa sababu ya zile khairati zao. Sawa, ni mkarimu, ni mwepesi kwenye kutoa. Katika ukiwa mgumu huzungukiwi na watu hata uweje. Ukiwa karimu wewe, ni hata mtu usimpe chochote, lakini unapokaa umezungukwa. Kwa hiyo wa fulanun zaki. Wa tutlaqu ala tathhir, na zaka pia hutumiwa katika lugha juu ya kujitakasa, manake juu ya kujitwaharisha kutokana na mambo mabaya mabaya. Hiyo katika lugha zaka yatumiwa. Na tukisema katika lugha ni lugha gani jamani? Ni Kiarabu, na ndio lugha pia ya Qur'ani. Mungu asema ndani ya Qur'ani, qad aflaha man tazakka, man zakkaha, afwan. Qad aflaha man zakkaha, amefuzu, amenali saada yule ambaye kwamba ameitakasa nafsi yake kutokana na machafuchafu yote hapa. Kwa hiyo zaka hapa ni kwa maana gani? Ya tathhir, ai taharaha min al-adnas, Taharisha nafsi yake kutokana na uchafu mbalimbali. Watutlaku aidha, na hutumiwa pia zaka vile vile katika lugha ala almadhi, kwa maana ya kusifu. Zaka pia tumia kwa maana ya kusifu. Kwa hiyo kadri unapoliona neno zaka, iwe katika hadithi, iwe katika Qur'ani, watakiwa uangalie mnasaba, muktadha alhali, kwa muktadha, kwa mtiririko huu wa maneno, zaka hapa maana yake ni hii. Kwa hiyo zaka pia tumiwa kwa maana ya kusifu, nayo unaipata katika Qur'ani pia. Mungu asema.